Show, show, busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show.
Mambo vipi ambayo unaangalia Showbiz Time hapa kama kawaida saa 1 kamili, chimbo ambalo linakupa update zote zinazohusu burudani. Mimi naitwa Sarai Classic, Ahmed Wezo behind the camera kama kawaida. Tuko na moja ya exclusive kubwa sana siku hii ya leo. Kulia kwangu niko na mwanadada ambaye kwa Instagram anafahamika kama Naylicious, lakini ni mzazi mwenzie na msanii wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Namzungumzia Mavokali. Tuna stori nyingi sana ambazo tunatamani kuzijua kutoka kwake, lakini pia nini anafanya, labda kiundani zaidi, yeye ni nani na vitu vingi ambavyo vinamhusu yeye, tutapata kusikiliza na kuangalia exclusive kutoka kwake. Nay, karibu Showbiz.
Asante.
Umependeza kwanza.
Asante.
Hivi ndo wigi za shilingi ngapi hizi? Ndo hizo za milioni.
Bei ndogo tu. Bei ndogo.
Na hivi viatu ndo vinaitwaje hivi?
Hizi ni boots. Just boots.
Just two. Ni kama dola ngapi hii kawaida?
Ni kama 200,000 fulani hivi, sio hela nyingi sana.
Okay. Huwa nasikia wanawake wanatumia muda mwingi sana kujiandaa. Hivi wewe kawaida kama una mtoko unatoka, huwa unatumia muda gani kujiandaa?
Yeah. Kama nafanya makeup naweza nikatumia masaa 3. Kama sifanyi makeup masaa 2 au 1.5.
Okay. Na kama ni safari ya kwenda saa 10, unaanza maandalizi saa ngapi?
Kama safari ni saa 10 huwa naanza kwenye saa 7, saa 6.
Okay, kwa faida ambaye anatuangalia sasa hivi, tungependa kukufahamu zaidi. Tukiachana labda na tunavyokuona ama anavyokuona Instagram kwenye mitandao ya kijamii, tungependa kufahamu Nay, labda jina lake halisi ni nani? Yaani kiujumla ni nani, unafanya nini, ulizaliwa wapi na kila kitu.
Okay. Majina yangu kamili naitwa Neema Omari. Nimezaliwa Mbeya, kuna sehemu panaitwa Kyela.
Okay.
Yeah, nimezaliwa Mbeya kwa sababu mamangu ni Mnyakyusa.
Okay.
So nimezaliwa Kyela, kuna hospitali moja inaitwa Meta. Nimezaliwa pale, nimekulia pale, nimesoma pale. Kwanza niko mdogo mpaka kwenye darasa la 5 hivi. After that nikashift kuja Dar es Salaam kwa sababu mamangu alikuwa anafanya kazi Dar es Salaam. So akaona sio mbaya nivute, ndio nikahamia rasmi Dar es Salaam.
Mwaka gani ilikuwa?
Ilikuwa 2009, 2010.
Okay.
Yeah, 2010.
Okay. Dar es Salaam sasa hivi unajishughulisha na nini? Au baada ya kufika Dar es Salaam ulikuwa unajishughulisha na nini?
Baada ya kufika Dar es Salaam nilikuwa nasoma. Nilikuwa niko primary bado. Nimesoma pale Tabata, kuna shule inaitwa Tabata shule. Nikamaliza pale, then sekondari nilisoma Kinyerezi, kuna shule moja inaitwa Ari. Nilivofika form 3 nikashift, nikahamia Bagamoyo boarding ya kutokana na ili nipate muda mzuri wa kusoma.
Okay.
Nikahamia Bagamoyo, then nimemaliza Bagamoyo mpaka form 4. After form 4 nikaingia mtaani, nikawa nipo tu nyumbani.
Upo tu nyumbani. Kwa sasa hivi pia bado upo tu nyumbani.
No, sasa hivi nina biashara zangu, nafanya biashara. Although kwa sasa sina biashara ya hapa ndani ya nchi, lakini biashara yangu mama ambayo ndo nimeanza nayo mpaka sasa hivi huwa iko Botswana na Zimbabwe.
Okay.
So ndo huwa nafanya biashara kule, kuna mtu nimeingia naye share, kwa hiyo nina maduka kule. Nina duka Zimbabwe, nina duka na Botswana. Kwa hiyo mimi huwa napeleka mzigo, then wao wanalipa rent.
Okay.
So it's like sharing.
Okay.
Yeah.
Nakumbuka kama ulikuwa na ofisi ya chakula, si ndio? Kitu kama hicho.
Yeah. Yeah.
Iko wapi sasa hivi?
Ofisi ilikuwepo, nilifanya kazi kwa muda kama miezi 4 I think. After that kuna vitu viliingiliana kwenye ile ofisi, nadhani nilifungua ofisi, I don't know, Sikuangalia location au vipi, lakini nikaona kama it's not the best location kwa biashara ile, so nikaamua kuachana nayo.
Okay. Imedumu muda gani?
Kama miezi 6.
Miezi 6.
Yeah.
Na ulikuwa unasimamia mwenyewe?
Nilikuwa nasimamia mwenyewe. Kuna kipindi nikaumwa, mama ndo akawa anasimamia pale. Si unajua sehemu usipokuwepo mwenyewe muhusika. Kwa hiyo vitu vikaenda ndivyo sivyo, nikaamua tu kuachana nayo.
Mm. Sawa. Sasa hivi upo kwenye mahusiano na Mavokali, na naamini kwamba anatuangalia sio jina jipya, watu wanamfahamu vizuri sana. Natamani pia kuweza kupata kujua historia yako, mlikutana vipi na Mavokali, ilikuwa ni mwaka gani, ilikuwaje mpaka kufikia sasa hivi mmebarikiwa kupata mtoto?
Okay. Mavokali nimekutana naye for the first time tulikuwa tunasoma 2013.
Okay. Mhm.
Yeye alikuwa anasoma Kibasila, kuna shule moja inaitwa Kibasila, mimi nilikuwa nasoma Kinyerezi.
Mm.
Sasa zamani kuna ile kutembeleana katika shule, baba mnaweza mkaenda kufanya mitihani shule fulani.
Mm.
Ya, kwa katika kwenda kwenda katika hizo shule tukapata kujuana hapo. Kwa tukawa marafiki kuanzia hapo. Then tukamaliza form 4 tukawa tuko nyumbani tunawasiliana pia.
Mm.
2015 I think baba yake mzazi alifariki.
Mm. Mm.
Tukaenda tukazika. After hapo sasa, baada ya kuzika tu tukapotezana.
Mm. Okay. Kipindi mko shule ilikuwa ni marafiki tu wa kawaida,
Marafiki wa kawaida tu, tunakutana, tunaongea, tunachat hivyo.
na kipindi hicho ameshaanza shughuli zake za muziki au bado?
No, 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 no. Alikuwa anasoma, tulikuwa tuko form 3.
Okay, ehe. Baba akafariki.
So, baba akafariki, baba alipofariki tukazika. Nakumbuka mimi kwa sababu mawasiliano yake nilikuwa sina kwa muda huo, nilibadilisha simu, nilipigiwa simu na mwanafunzi mwenzetu akaniambia, "Nei, baba yake Beni kafariki." Nikamwambia okay, basi tukaenda tukazika, nikamuona pale.
Mm.
Wakati naondoka pale sasa nikasahau kumwambia kwamba namba yako imepotea.
Mm.
Kwa hiyo nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani lakini sasa nilikuwa na namba ya girlfriend wake.
Mm. Mm. Girlfriend wake.
Ya, kwa sababu nilipofika pale msibani walivyojua ni rafiki yake Beni, afu mimi nilikuwa mwenyewe, kwa hiyo ikabidi niwe na yule girlfriend wake close mpaka tunaenda makaburini niko naye.
Mm.
Kwa hiyo tukabadilishana namba.
Mhm.
So after that nilivyorudi nyumbani sasa nikamtafuta girlfriend wake.
Mm.
Nikamwambia hi, mimi Nei, nikamwambia hivi nilisahau kumuomba Beni namba, naomba nitumie namba ya Beni.
Mm.
Akanambia sawa, ngoja basi nimuulize yeye mwenyewe kwanza.
Mm.
Kama kesho yake nikamkumbusha tena, akaniambia ah, Beni amesema nisikupe namba.
Okay.
Kwa nadhani tu ni wivu sijui.
Ehe.
Kwa basi
Ukajisikiaje alipokuambia hivyo?
mimi nilielewa tu kwenye hizo ni lugha za kike.
Mhm.
Nilielewa tu kwamba hakutaka yeye kama yeye.
Okay.
Beni asingeweza kuninyima namba.
Na msiba ulikuwa ni wapi hicho kipindi?
Msiba ulikuwa Kongowe.
Okay.
Yeah, Kongowe.
Mhm.
So after hapo 2015, 16, 16, 17 mimi nikaanza harakati za mziki. Nilikuwa naimba.
Okay.
Kuimba nikawa nipo studio moja hivi, nilikuwa msanii wa studio ya kama unamfahamu Maximizer aliyefanya Aiyola ya Harmonize.
Na yes.
Yeah, nikawa niko pale studio as msanii wa kike wa pale. So wakati niko pale, kuna siku niko ndani studio, nikawa natoka niende nyumbani kwenda kubadilisha nguo alafu nirudi tena.
Mm.
Natoka getini nikakutana na Beni. I mean ndo Mavokali, nimezoea kumuita Beni.
Okay. Mavokalis. Mhm.
Nikakutana na Mavokali. Kukutana naye alikuwa na rafiki zake, walikuwa enzi hizo anaimba kama band, walikuwa kama watatu hivi.
Kwa hiyo sorry, kutokea kwenye msiba mpaka kufikia hapo mmeonana getini, kama ilichukua muda gani hamkuwasiliana?
Ilikuwa ni 2015 tumezika, ukapita mwaka mmoja 2016.
Mm. Mm. Mhm.
2017 ndo tukakutana studio kwa bahati mbaya.
Okay.
Ehe.
Mm.
Kukutana studio wakati huo sasa na mimi nipo kwenye mahusiano.
Mm. Mhm.
Ila yeye alikuwa sijui ndo wameshaachana, I don't know.
Mm.
Mimi nipo kwenye mahusiano, alafu mwanaume ambaye nilikuwa naye alikuwa yuko hapo hapo studio.
Studio.
Ehe. Kwa mimi nilivyotoka, nilivyomuona yeye alikuwa excited.
Mm.
Ha, Nei, yani alinichangamkia ile.
Yeah.
Mimi sasa si unajua pale kuna mwanaume wangu, mimi nikawa kama nikamwambia poa, nikapita.
Mm.
Yaani nikamvungia nikapita.
Mm.
Kupita kwa mujibu wake yeye baadaye alivyokuja kunihadisia, akawa anaambia rafiki zake, mimi namfahamu yule, wakaniambia kwamba mbona amekupita sijui nini. Akamwambia labda kanisahau, akanifuata tena nje.
Mm. Mm.
Kunifuata tena nje, Nikamuescape pia. Basi ikaishia hapo, mimi nikaondoka nyumbani. Nilivyorudi sasa, nilivyoenda kubadilisha nguo, nilivyorudi sikumkuta, wakawa na wenyewe pia washaondoka.
Mhm.
Ya 2017 hiyo, 2018 nikapata mtoto wangu wa kwanza.
Kwa hiyo ikapita 17 nayo.
Ikapita, tukaonana pale ikapita. 2018 nikapata mtoto wangu wa kwanza sasa na huyo mwanaume ambaye nilikuwa naye hapo ehe.
Mhm. Wa kwanza huyo.
2018, 19 kashaanza kuimba, kashatoa ngoma yake moja ile yako wapi, kashatoa bado nampenda, yuko ngoma ya pili. Akani DM 2019 akani DM.
Okay.
Alivyo ni DM mimi nikaifungua lakini sikuijibu.
Au kujibu.
Kwa sababu nilikuwa kwenye mahusiano. Nikiwa kwenye mahusiano huwa na ignore sana watu. Kwa hiyo nikamuignore.
Lakini hapo ulikuwa umeshajua kwamba tayari yeye anaimba imba labda anafahamika fahamika.
Ehe, nilikuwa nishajua kashatoa yako wapi imehiti, kashatoa bado nampenda.
Mhm. Eh. Mhm.
Basi nikaisoma lakini sikumjibu.
Mhm.
Tukakaa kama siku tatu, alivyoona sijaijibu akaifuta. Alijisikia vibaya.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda kuichungulia.
Alijisikia vibaya akaifuta.
Mhm.
Alipoifuta basi mimi nikaendelea na maisha yangu 2019. 2020 ya 2020 nikaachana sasa na baba mtoto wangu wa kwanza.
Mhm. Okay.
Nikaachana naye. Nilipoachana naye nikawa niko single sasa. 2021.
Ehe.
2021 akatoa nyimbo yake ya tatu. Ile inaitwa Nitakusahau. Asa kati kuna siku tu niko nyumbani napitia pitia Instagram nikaiona ile nyimbo. Kuiona nikasema huyu sio Beni huyu. Nikaangalia namuona kweli ni yeye. Nika comment tu, nika comment, ah, Beni unaimba sana.
Mm.
Nilivyo comment hivyo, alivyoniona na yeye alikuwa amesahau akaunti yangu akani DM tena.
Mhm.
Asa alivyoni DM kwa muda huo alikuja wakati muafaka, ehe, wakati sahihi.
Sahihi.
Nilikuwa niko single, niko tu mwenyewe. Kwa hiyo alivyoni DM ndo tukaongea pale. Hey, unakaa wapi? Nikamwambia mimi nakaa Tabata, wewe? Kanambia mimi nakaa Sinza. Tukabadilishana namba, then mawasiliano yakaanzia hapo.
Mawasiliano kazi hapo. Nataka kufahamu kwanza kuingia kwenye mahusiano. Nani ambaye alianza? Yeye wewe?
Kuingia kwenye mahusiano?
Masuala ya mahusiano, yani kuanza yeye.
Of course ni yeye. Ni yeye.
Na ilichukua muda gani tokea mlipopeana namba DM mpaka kuanza kukutamkia masuala ya mahusiano?
Haikuchukua muda. Tulionana, tulianza kuzungumza, ikapita kama wiki.
Mm.
Akanambia ukija mitaa ya Sinza utanicheki. Siku ya kwanza nikawa nimeenda sehemu fulani hivi, ilikuwa ni Ijumaa, nimeenda kula biriani. Nikampigia Beni, yani ile friend tu, Beni uko wapi?
Mm.
Akanambia mimi niko studio. Nikamwambia nimekuja kwenu Sinza huku. Akanambia da, next time mamangu. Nikamwambia poa. Basi mimi nikala zangu biriani, nikarudi Tabata. Siku nyingine tena nikawa nimeenda Sinza kwa rafiki yangu. Kwenda kwa rafiki yangu nikamcheki, nikamwambia leo niko kwenu. Sasa kumbe mtaa ambao alikuwa anakaa rafiki yangu ambako ndo nipo na yeye ndo anakaa mtaa huo huo.
Mm. Mhm.
Ehe. Sasa mimi nilikuwa sijui. Nimekaa kaa pale, ilipofika jioni nikasema ngoja nimcheki. Kumcheki akaniambia niko studio lakini kama baada ya masaa mawili hivi nitakuwa niko Sinza. Nikifika tu nitakuja hapo kukuona.
Mhm.
Nikamwambia sawa. After hapo mimi nikaa nipo tu pale na rafiki yangu tumekaa, ilipofika jioni akanipigia. Ushaondoka? Nikamwambia no, nipo. Uko wapi? Nikamwambia niko Sinza hapa mitaa fulani hivi panaitwa kwa Mwaibula. Kwa Mwaibula mimi mbona nakaa hapo pia.
Mhm.
Nikamwambia basi njoo hapa. Akaja. Alivyokuja tukaingia kwenye gari yangu tukaanza kuzungumza.
Mhm.
Tumeongea pale, akawa ananisikilizisha nyimbo zake anazotaka kutoa tena. Yaani hivyo tulipiga tu stori za kawaida tu siku ya kwanza.
Mhm.
Baada ya hapo nikarudi zangu nyumbani.
Mm.
Kurudi nyumbani sasa ndo akaanza kunitext text kama ananitaka kwenye simu.
Mhm.
Mimi nikaona tu kama ni masiara. Next time tena akaniambia lini tena unakuja Sinza? Nikamwambia nikija nitakucheki.
Sorry, message gani ambayo alituma ukaona kama mbona paka vya mahusiano? Yaani message yani ile moja ama ile ambayo ilitoa ishara ukajua mbona au tena sio ule ushikaji wa Beni na Neema.
Akaniambia Nei, hivi unajua mimi nakupendaga muda mrefu sana, lakini wewe unitaki.
Ehe.
Na mimi nakupenda sana. Nikamwambia yani ile yani ni kama nadharau tu, yani sijaona kama yuko serious sana.
Mm. Lakini wewe ulijijibu vipi? Hata kama bado hajanyooka, hujampa jibu rasmi baada ya kuona hiyo message. Mwenyewe tu binafsi baada ya kuona ile message, uliwaza nini ama ulikuwa unafikiria nini?
Sikufikiria chochote kiukweli.
Mhm.
Sikufikiria chochote. Basi Next time tena nilivyoenda Sinza, nikamcheki tena, nikamwambia niko Sinza.
Mm.
Akaniambia sasa njoo leo, njoo huku mtaani kwangu kabisa ninapokaa.
Mhm.
Nikaenda. Kwenda kama kawaida, tukawa tuko kwenye gari tu tunazungumza. Asa ile siku ndo akawa ameongea yani ile kwa kutulia kabisa, yani kwamba Nay, I need you hivi na hivi.
Mhm.
Nikamwambia ngoja nifikirie nitakujibu.
Ehe.
Akana
Ukumuuliza yule mwanamke wako kwenye msiba yuko wapi?
hapo ninajua tayari washaachana, yani nilikuwa najua tayari.
Ah, okay. Mhm.
Nikamwambia nitakufikiria nitakujibu. Akaniambia wala usiwe na haraka. Yani mimi yani sikuhitaji kwamba nitake kupita tu.
Mm. Mm.
Yani nina malengo na yani nimekupenda kweli. Kwa hiyo usiwe na haraka ya kunijibu.
Mm.
Wewe jifikirie tu, siku yoyote ukinijibu sawa au vipi itakuwa hivyo.
Yeah. Mm.
Nikamwambia sawa. Nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani, unajua mtu ukiwa single.
Mhm.
Ukiwa single nikaa sasa namuwaza.
Mhm.
Huyu yuko serious. Sasa nikaonaga wasanii hawa bwana hawa. Wasanii ni waongo, yani wasanii ni hivi hivi. Nikawaza, ikapita kama wiki ya kwanza, ya pili, hatujaonana, tukawa tunazungumza tu kawaida, tunachati.
Na chat.
Tukaja kuonana tena. Kuja kuonana tena ndo nikampa jibu lake, nikamwambia okay, we can date.
Ehe.
Yeah.
Ehe.
Ndo tukaanzia hapo, ndo mahusiano yakaanzia hapo sasa rasmi.
Okay.
Showbiz.
Na uliniambia kwamba pia nawe ulikuwa unaimba.
Yeah.
Safari yako ya kuimba ilikuwa tayari hapo umeshaacha ama ilikuwa bado inaendelea wakati mnaanza kuingia kwenye mahusiano ama ilikuwaje?
Nilikuwa bado naendelea.
Mhm.
Lakini sasa nilivyoanza, unajua mnapoanza mahusiano kila mtu anampa mtu jinsi ambavyo mimi nitamwambia mimi mwanaume wangu nataka awe hivi na hivi na hivi na hivi. Na yeye ataniambia mimi mwanamke wangu nataka awe hivi na hivi. Kwa hiyo yeye akaniambia acha kuimba.
Yeah, alikwambia.
Ehe, akaniambia acha kuimba.
Mhm.
Kuwa tu mwanamke fulani hivi lakini acha kuimba.
Mhm.
Acha kuimba, niachie mimi niimbe.
Okay.
Nikamwambia sawa, nikaacha kuimba. Na hapo nilikuwa tayari nishatoa video moja.
Eh. Kaamua kuacha ukatulia.
Nikaamua kuacha kwa sababu pia mziki kwa kipindi hicho ulikuwa sio kwamba mimi unaniingizia hela, lakini zaidi zaidi ndio ulikuwa unanilia hela.
Mm. Unatoa. Mm.
Ehe, kwa na hivi mimi nilikuwa na biashara zangu zingine naishi, naweza kulipa kodi, yani naweza kuishi vyovyote, nikaona sio kesi.
Maisha yalikuwaje baada ya kuanza mahusiano na Mavokali au tunamzungumzia msanii, maisha yalikuwaje?
Maisha yalikuwa ni kawaida tu.
Mm.
Tumeishi tu kawaida. Sababu tulivyoanza mahusiano tukaanza tu kuishi pamoja moja kwa moja.
Okay, mmechukua.
Kwa hiyo tukawa tunaishi pika pakua.
Kwa hiyo ulivyoenda kumpa jibu kwamba tunaweza kudate, mlikaa siku mbili au siku ngapi mpaka mkaanza kuishi pamoja?
Nilipomwambia hivyo, mimi nina wivu sana.
Mm. Mhm.
Nikamwambia mimi siwezi kukaa na mwanaume wangu mbali, yani sijazoea mahusiano ya mbali kwamba tutembeleane hivi.
Mhm. Kwa hata ule wasichana ulikuwa unaishi naye baba mtoto wako wa kwanza.
Naye ni kwa sababu yeye nilikuwa naye pale studio.
Mm.
Wakati nimeanza naye mahusiano mpaka nimepata mimba nilikuwa nakaa kwetu. Nilikuwa bado sijaanza kupanga.
Mhm.
Kwa like mimba kama ina miezi 5 hivi ndo nikapanga. Kwa hiyo tukapanga kwa pamoja.
Okay.
Tukaanza kuishi. Kwa hiyo sikuwahi kuwa katika mahusiano ya ngoja nikamtembelee mpenzi wangu. Kwa sababu huyo mwanaume wangu nilizaa naye ndo mwanaume wangu wa kwanza.
Okay.
Kwa hiyo Mavokali ni wa pili.
Kwa hiyo siku ngapi mlichukua mkaishi pamoja baada ya kumjibu Mavokali?
Haikuchukua muda mrefu. Kwanza tulijikuta tumebond sana.
Mm.
Yaani tumejikuta yani kila mtu hawezi kukaa mbali na mwenzie. Kwa hiyo ikawa akija kunitembelea hata kama ameplani kuondoka siku hiyo hiyo atakaa siku 3, siku 4 then ataondoka.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo baadaye sasa kuja kuishi rasmi, kuanza kuishi rasmi, kuna kitu kilinitokea.
Mm. Mm.
Kuna kipindi ni kama sijui nilirogwa, ila niliumwa.
Mm. Mm.
Ilikuwa tu nimetoka kwenye mizunguko yangu Kariakoo. Nimerudi naingia ndani, kuna t-shirt nilikuwa nimenunua t-shirt.
Mm. Mm.
Sasa ngoja nilijaribisha ile t-shirt, nimelivua nikalivaa.
Mm.
Kulivaa nikahisi kama kuna kitu kimeingia kwenye mwili wangu.
Yeah.
Nikasisimka fulani hivi. Ghafla nikawa sioni. Naona giza, ni mchana na jua kali, naona giza.
Kiza. Eh.
Nikasema what? Nikasema au kwa sababu sijanywa maji, nikawa sasa na recall. Leo nimekunywa maji kweli?
Mm. Mm.
Nimetembea sana Kariakoo, sijanywa maji, nikachukua maji nikanywa lita nzima.
Lakini unaona kiza hapo.
Naona kiza, yani sijui nikuelezeje, naona kama maluweluwe.
Mm.
Yes, let's say mtu aliyelewa.
Mm.
Unakuwa unaona Kama mazinzo, yani kama ukungu, si ukungu, au mtu ambaye yuko hai.
Kama ukungu hivi. Mm.
Ehe.
Mm.
Basi nikaa mbona sielewi, nikasema humu ndani leo kuna nini? Nikatoka nje. Kwa mfano kama hapa.
Mm.
Maana ile nyumba nilipanga, nilikuwa naishi mimi na mwenye nyumba wangu. Kwa mpangaji nilikuwa ni mimi peke yangu.
Mm.
Nikatoka. Nilivyotoka nikawa nimeenda kugonga pale kwa yule mama. Maana yule mama alikuwa ni mtu wa kusalisali sana.
Mm.
Nikawa nataka, yani nilikuwa nataka tu msaada kwa sababu pia kwenye akili yangu nilikuwa nimewaza kabisa. Yani kuna kitu kilikuwa kimenijia kabisa, umerogwa.
Mhm.
Ehe, kwa sababu niliona kama kuna kitu kimenivaa mwilini, kama kimeingia vup.
Eh.
Ehe. Nikatoka nje ya geti, nikawa naona bado kiza, nikampigia simu mama. Simu yangu ya kwanza kabisa nikampigia simu mama, nikamwambia mama, nikamwambia sijielewi. Kwa nini?
Mama yuko Mbeya.
Ah, mama yuko Dar.
Yupo Dar. Mhm.
Alikuwa yupo na mtoto wangu. Nikamwambia naomba niongee na mwanangu.
Mm.
Akanambia kwa nini? Nikamwambia mama sijielewi. Unajisikiaje? Nikamwambia mama sioni. Nimetoka
Mhm.
nikikumbukaga huwa najisikia vibaya.
Mm. Mhm.
Yaani niliona kama ndoto zangu ndo zimeishia hapo.
Mm.
Yaani kila nikimhadithiaga mtu, yaani lazima nijisikie vibaya.
Okay.
Nikampigia simu mama. Kumpigia simu mama, nikamwambia mama naomba tusali, sababu mimi nimekuzwa kwenye dini sana.
Mm.
Ninapotokewa na jambo lolote lile, liwe gumu liwe nini, na mtu wa kwanza kumkimbilia anakuwaga ni mama. Au hata kama mama yuko labda simpati kwenye simu, lakini huwaga nakimbilia sana kwenye maombi.
Mhm.
Nikampigia simu mama, nikamwambia mama naomba tusali, siko sawa.
Mm.
Mama akasema sawa. Mama huwaga ananielewa.
Mm.
Tukasali pale, tulivyosali nikamwambia lakini pamoja na hivyo ngoja nielekee hospitali.
Mm.
Ikawa imepita bodaboda, nikashindwa hata kudrive. Ikawa imepita bodaboda, nikamwambia kaka naomba niwaishe hospitali.
Mm.
Na simu nikawa nimeacha nyumbani. Tulivyofika hospitali, nikamwambia lakini naomba nimpigie simu mwanaume wangu.
Mm.
Nikampigia, nikamwambia halo, Beni uko wapi? Akaniambia niko huku Kongowe kwa mama.
Mm.
Nikamwambia naumwa.
Mm.
Kama unaweza ukaja, come. Akaniambia nakuja sasa hivi.
Mhm. Mm.
Basi nikaingia kwa daktari. Nilipoingia kwa daktari nikamuelezea, akaniambia jana ulikunywa? Nikamwambia hapana, sijanywa. Akaniambia maana hali kama hiyo sometimes inatokeaga sijui ukizidisha pombe hivi na hivi. Wakaongea mambo yao ya kidaktari pale.
Mm.
After hapo wakaniingiza wodini, wakaniwekea drip, ilikuwa sijui ni dawa gani, wakaniwekea. Akasema hiyo ikiisha utajisikia vizuri, lakini mpaka inaisha bado siko sawa.
Vizuri.
Kwa kabla hata ile drip kuisha, Beni akawa amefika.
Amefika.
Akawa amefika. Kufika akaniambia vipi? Nikamwambia ghafla tu sielewi. Napiga tu story kama kawaida kama hivi ninavyopiga story na wewe Salehe.
Mm. Lakini
Lakini ile hali mimi ndo ninaiona yani.
Okay.
Yaani kama nimelewa fulani hivi.
Mm.
Akaniambia unajisikiaje? Nikamwambia naona tu maluelue sijielewi. Basi drip ilipoisha nikapewa vidonge, nikaambiwa pia, nikapimwa damu, nikaambiwa damu yako pia iko chini sana. Nikapewa vidonge vya damu, nikaambiwa nenda kanywe. Baada ya siku ngapi hivi utakaa tu sawa. Damu hakikisha tu unakula mboga za majani na hizi dawa unakunywa ili damu ipande. Nikafika nyumbani. Kufika nyumbani nikaendelea kunywa zile dawa, zikapita kama siku 7. Nimeishi siku 7 Salehe.
Hauoni.
Nipo katika hali ya hivyo, yani naona tu maluelue. Hata TV nikiwa naangalia TV simuoni mtu directly, naona kama kivuli.
Mm. Mm. Mm.
You understand?
Mm.
Naona kama kivuli.
Mhm.
Basi mimi nikawa na imani kwa sababu pia nikampigia daktari wangu mmoja nikamwambia nimeambiwa hivi, akanambia hey, inatokeaga sijui. Sasa akawa ananitisha zaidi, ananiambia lakini hiyo mbona inawatokeaga wale watu ambao ni walevi. Pombe inakuwa sijui imeenda kwenye ubongo sijui nini.
Mm. Mm.
Na mpaka mtu labda aende mpaka soba. Nikamwambia nimefikia ulevi wa kiasi cha kwenda soba.
Mm. Umekwenda soba. Mm.
Nikamwambia mbona mimi sio mnywaji, muda mwingi niko nafanya kazi, hata kama nikinywa labda kwa wiki mara 2 hivyo.
Mm.
Basi nikaendelea kunywa vidonge huku na imani kwamba nitapona. Nikaambiwa deadline inakuwa kama siku 7 hivi, lazima ukae sawa. Yaani hiyo ni lazima.
Showbiz.
Hauwezi kuamini ile hali nilienda nayo mpaka siku 7.
Mm. Mm. Mhm.
Nilivyomaliza dawa tu nikampigia daktari, nikamwambia dokta, mbona nimemaliza dawa lakini hali iko vile vile?
Mm.
Akaniambia Akaniambia subiri subiri kwanza mpaka siku ya 10 labda. Nikakaa tena mpaka siku 10. Nasikia vile hali ile ile.
Mm.
Sasa ikabidi sasa niwaze plan B inakuwaje.
Mhm.
Sidhani kama ni swala la hospitali hili.
Mm.
Kaambia hapa kuna namna. Mama kaniambia twende kwenye maombi. Kwenye maombi kama yani nikakubali, lakini sasa nikawa mzito kwenda kwenye maombi. Nikawa mzito mzito, baadaye mwanaume wangu sasa Mavokali akaniambia haya ni mambo ya Kiswahili umefanyiwa, ni mambo ya Kiswahili.
Mm. Mm.
Sasa kuna mtu mmoja hivi ni ostadhati, ni mama hivi ostadhati, nikampigia simu.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia kuna hali inanipata, niko hivi na hivi, nimeenda hospitali lakini sijaona mabadiliko yoyote. Akaniambia hebu ngoja nikutizamie.
Mm.
Akanipigia simu. Kunipigia simu akaniambia kuna mdudu umetupiwa.
Okay.
Yuko mwilini mwako sasa hivi. Nikalicall nikasema ile siku kati naingia tu ndani.
Unavaa t-shirt.
Ehe, navaa tu t-shirt nikasikia kama kuna kitu kimeingia mwilini mwangu kama kimenivaa.
Mm.
Nikamwambia kwa sababu hata siku ya kwanza na hiyo hali inanipata nilisikia kama kuna kitu kimeingia mwilini.
Mm.
Akaniambia ndio hivyo. Kwa hiyo utajua mwenyewe unajitibiaje. Unaweza ukaja kwangu nikakutibia au kwa mtu yoyote unayemwamini ukatibiwa.
Tukatibia.
Basi baada ya hapo mwanaume wangu sasa ikabidi tusafiri.
Mhm.
Akanipeleka Tanga. Mama hapo sijamwambia bado sasa kama naenda Tanga.
Mhm. Tanga.
Ehe. Tukasafiri. Kusafiri nimefika kule ni shehe.
Mm.
Ni wale mashehe ni wanaitwa waganga wa vitabu.
Huo vitabu.
Kwa hiyo nilipofika pale nikamwambia mimi sijawahi kwenda kwa mganga. Kwa mganga huko naenda kufanyiwa vitu gani?
Mm.
Kwanza mimi naogopa.
Mavokali ndo kakupeleka.
Akaniambia huyo ni shehe wa vitabu, sio mganga kwamba ni matunguli sijui nini, a ni shehe wa vitabu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kama ni kukutibia ni atakusomea tu.
Mm.
Kweli tukafika. Tulipofika nikasomewa, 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 yuko yeye na mke wake. Nikasomewa, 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 nikaambiwa rudi. Nikapewa anaitwa yale manini anaitwa makombe sijui, akaandika andika na maandishi Kiarabu, kaniwekea kwenye chupa ya maji, nikarudi nayo nyumbani.
Makombe. Mm. Mm. Mm.
Nikaambiwa ninywe siku 3.
Mm.
Nikanywa. Baada ya siku 3, huwezi amini, nilipona, ile hali iliondoka.
Mm. Na ukaona ona vizuri.
Nikawa naona vizuri, lakini sasa kikaa kimebaki kitu kimoja.
Mm.
Nikawa naona vizuri, lakini sio ile sana. Lakini ilikuwa nikitoka out of nyumbani kwangu ndo niko clear kabisa, yani naona vizuri, yani niko pia nikawa nasikia kama amani.
Mm. Okay. Yeah.
Nikirudi tu nyumbani ile hali ikawa inarudi.
Okay.
Yaani ni kitendo cha kuingia tu sebleni vile.
Mm.
Kwanza nikawa naona nyumba yangu nzito, yani naiona nzito kabisa.
Upapendi kukaa?
Sipendi kukaa, yani naona kabisa nikiingia yani ni nzito, alafu ile hali inarudi kama ilivyokuwa awali. Na ukuwa sioni tena.
Du.
Lakini nikitoka nje ya nyumbani niko sawa.
Unaona.
Kwa sasa I mean shazoea kumuita mume mwanaume wangu
Mhm. Mm.
akawa sasa na kibarua cha kunitoa kila siku nyumbani.
Mhm.
Kila siku lazima basi tu naenda kuzunguka zunguka, kama ni open beach, kama ni wapi, lakini tu sitaki kukaa nyumbani.
Anakupeleka wapi? Mm.
Sababu nikikaa nyumbani ile hali inakuwepo.
Okay.
Lakini nikiwa nje ya nyumbani ile hali hamna.
Hamna.
Kwa hiyo ikawa kila siku tunatoka.
Mm.
Kila siku tunatoka. Kila siku tunatoka. Lakini sasa ikabidi tumrudie tena kwamba mbona nikiingia tu ndani nasikia ile hali. Akanambia kuna kitu tena kimetupwa humu ndani kwako.
Eh. Mhm.
Washajua kama umepona.
Mm.
Kwa hiyo kuna kitu tena kimekuja kutupwa hapo.
Ndani.
Umekikanyaga sijui imekuaje, lakini kipo hapo ndani.
Mm. Okay, sawa. Hiyo ndio sababu ambayo ilipelekea uishi na Mavokali, si ndio?
Ehe, kwa alivyokuja kuniuguza ndo basi tena ndo tukaishi mpaka leo hii.
Mm. Kwa hiyo aliamua kuhama kwake akahamia kwako. Okay. Sawa. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, mpo kwenye mahusiano miaka mingapi?
Ni miaka 4.
Miaka 4.
Maana ilikuwa ni 2021.
Na mmebarikiwa mtoto.
Mtoto wa kike.
Sawa. Showbiz. Baadhi ya wanawake ama wengine wa kike ambao hawapo kwenye mahusiano na wasanii ama watu maarufu, kila mmoja ana mawazo yake. Anasema ni changamoto kudate na mtu maarufu, na sio tu mwimbaji, hata kama msanii, producer. Labda kwa upande wako upo kwenye hiyo situation, Changamoto ni ipi ya kudate na mtu maarufu?
Changamoto kubwa zaidi ni let's say labda kulala peke yako usiku. Changamoto nyingine ni wanasumbuliwa sana.
Okay.
Simu ni nyingi, message ni nyingi sana. Yaani sometimes unakuta kabisa yani dada ni mzuri, yaani mpaka mwenyewe unasema au mume wangu ananionea tu huruma.
Eh.
Ehe, yaani unakuwa unaona kabisa, lakini changamoto kubwa ni hizo nadhani, zingine ni vitu vya kawaida tu.
Mshagombana kama mara ngapi? Kama hivyo tu labda unaona tu message ama unakutana na DM maybe ukawa huamini, ukahisi labda kuna kitu kinaendelea. Mara ngapi mshawahi kugombana?
Yaani kwamba nione direct kwamba kuna kitu kinaendelea, ni labda naye ana support au.
Ulijaribu kuhisi labda ukaona labda hapa kuna kitu ama ulihisi labda amekucheat?
Siwezi kukumbuka. Lakini sio mara kwa mara.
Okay.
Unakuta tu labda ana chat labda na mtu ni kawaida, lakini mimi huwa namwambiaga sio kila message ya kujibu.
Okay. Kuna kipindi kulikuwa na story nyingi sana kabla ya D-Voice kutambulishwa Wasafi kwamba yeye ndo alikuwa anatambulishwa Wasafi. Kulikuwa na ukweli, maybe labda baadaye kuna vitu havikwenda sawa ndio maana hakutambulishwa, ama ilikuwaje zile stories zikawa ni nyingi sana?
Ile story zilikuwa ni ilitokea kwa sababu ile siku Diamond ameposti kwamba anatambulisha msanii wake. Alafu naye Mavokali kuna deal alikuwa amepata. Umeelewa? Na ilikuwa ndo tarehe hiyo hiyo ambayo Diamond pia ametangaza kumwachia msanii wake. Kwa watu wali connect dots. Lakini haikuwa na ukweli wowote. Hajawahi kuapproachiwa hata kusainiwa Wasafi.
Okay. Kwa hiyo kipindi kile wakati mnazisikia story, nyinyi mlikuwa labda story zenu tu mkikaa labda kutoka mnaona vile Instagram story, mlikuwa mnaongea nini sana sana?
Si tulikuwa tunasema tu tarehe ikifika watajua ukweli.
Okay.
Kwa sababu ilikuwa sio kipindi kirefu, ilikuwa ni kama sijui siku 5 mbele.
Okay.
Kwa hiyo haikuwa big deal.
Okay.
Yeah.
Naamini kwa asilimia nyingi sana umechangia kwenye career yake ama kuendeleza career yake. Sawa. Na naweza nikasema hili kwa sababu pia niliwahi kuona baadhi, hata naamini ambao wamewahi kuona waliona pia baadhi ya jinsi ambavyo vitu uliwahi kuviandika Instagram. Na ulitupia pia lawama uongozi wake kwamba wao hupendi kuona ukiwa na huo uongozi. Labda kwa mtu ambaye haelewi, Mavokali ni msanii ama meneja wake ni Jembe ambaye ni mume wa Esma, kakake na Diamond, si ndivyo?
Ndio.
Kutokana na ulichokiandika ile siku, ilikuwa ni kama kwamba haupendezewi na uongozi ambao unamsimamia Mavokali, na especially pia ulitaja hadi jina na picha ukaposti. Kulikuwa kuna nini ile siku mpaka ikapelekea ukaandika vile na baadaye ukafuta?
Mambo ni mengi sana. Kwa sababu yani mpaka niliposti vile vishatokea vitu vingi, hasa nikaona this is too much. Yani unajua unaweza ukakaa kimya sana, mtu akaona labda hujisikii vibaya au taarifa huna au unachukulia tu kawaida.
Okay.
Kwa hiyo nilijaribu kuwa calm kwa kipindi chote hicho, lakini nilivyoona vitu havi work out nikaamua ku express feelings zangu, na niliposti Instagram kwa sababu wao nilikuwa siwezi kuwafikia kwa namna yoyote. Kwa hiyo nikaona nikiposti kule ujumbe utawafikia kwa sababu tulikuwa tushablokiana sana.
Kabla kufika kwenye kublokiana, wakati unakutana na Mavokali mnaanza mahusiano, alikuwa kwenye management yoyote?
Hapana.
Hapana. Na wakati anakuja kuanza management hiyo, ulikuwa unajua alikushirikisha na ulikubali, ama ulikuja tu kusikia kwamba yupo na Mjembe?
Nakumbuka Jembe nimemuona for the first time tulikuwa tunaachia nyimbo yake ya baada ya ile nilomkuta nayo, nyimbo inayofuata inaitwa Yamenizidia. Tukawa tumearrange kila kitu, mimi na yeye sasa. Tumearrange kwamba ngoma inatoka vipi, tukaarrange kila kitu. Kipindi hicho Lukamba yuko kwa Diamond, alikuwa ni mshikaji wangu tuseme. Nikamcheki nikamwambia mshuti shemeji yako, akamshuti zile za promo nini. Akamshuti.
Jembe nilimjua alipokuja na laptop kwa ajili ya kuupload audio ya Yamenizidia.
Okay.
Kwa alipofika pale akanitambulisha kwamba huyu ana support tu yani. Nikamwambia okay, nikampokea. Kumpokea kwa ikawa anakuja mara kwa mara nyumbani. Anakuja, anakuja, anakuja. So ikafika kwenye nyimbo ya Naogopa nadhani. Naogopa, yes. No, kabla ya hapo kwanza akawa anataka kutoa hela ya kushuti.
Yeye Jembe.
Yeye akawa anataka kutoa hela ya kushuti. Lakini kutoa hela ya kushuti ilikuwa tu ni maneno. Lakini hela ya kushuti alikuwa hana.
Jembe huyo.
Ehe. Sasa akawa anamlazimisha kwamba, yani akawa anamforce kwamba ile hela ya kushuti vipi, ile hela ya kushuti vipi. Mwisho wa siku akawa tena apokei simu kabisa, yani akawa yuko kimya. Yuko kimya kabisa. Si tukaachia jambo letu kama kawaida. Akaja tena kurudi tena kwenye Naogopa, ndo akaja kurudi. Kurudi, lakini sasa muda huo Mavokali yeye alikuwa yani anajisikia vibaya. Mbona alinikimbia? Mbona hivi imekuwaje? Mimi nikamwambia tu msamehe, ni binadamu. Mimi ndo nikamwambia msamehe, lakini yeye alikuwa tayari kashamkunjia. Basi baada ya hapo tumeshoot Naogopa. Naogopa imeenda, tukaja tukashoot, tukatoa DIX lakini hatukushoot video, ndo ikaja sasa Mapopo. Ehe. Ilivyokuja Mapopo tukashoot Mapopo. Kushoot Mapopo sasa ngoma ilivyoenda tulikuwa kama tupo tu ndani tumeupload ngoma. Tulivyo upload tukawa tumepeana majukumu kwa sababu kwa kipindi hicho tulikuwa watu watatu tu.
Okay.
Mimi, Jembe na yeye.
Na yeye.
Ehe. Tumeupload ngoma. Kuupload ngoma tukawa tunaongea kwamba tunaipromote vipi. Kama nilivyokuambia mimi nina biashara zangu huko. Yaani nafanyaga biashara Botswana, Zimbabwe, South Africa, yani tuseme nchi za nje.
Botswana.
Nikamwambia ngoja mimi nitaposti kwenye magrupu yangu ya biashara.
Ya biashara.
Mimi nitasapoti kwa upande huo. Although hapo nyuma nisha support mambo ya kushuti nini na kila kitu. Basi tukawa tuna promote. Kupromote tukaona ngoma imeingia trending, ngoma ikawa viral. Ngoma kuwa viral sasa, Mavokali kipindi hicho biography yake ilikuwa haina hata namba, kwamba ukimtaka Mavokali either iwe ni show, iwe ni nini, ilikuwa hakuna namna ya kumpata.
Ya kumpata.
Nikamwambia baby, inakuwaje, mbona ngoma imesha blow tayari? Probably itakuwa kuna watu watakuwa wanakutafuta. Je, wanakufikia vipi? Nikamwambia mimi nina wazo. Mimi naona weka namba ya Jembe ili watu wakipiga simu wakupate. Akasema mimi sijaamua bado awe meneja wangu. Nikamwambia okay, hujaamua awe meneja wako. Plan B ni nini? Nikamwambia basi tufanye hivi, tusajili line nyingine. Uweke labda kwenye simu nyingine. Lakini sio namba yako ile official, uweke kwenye simu nyingine. Then ili at least tu yani kwamba watu wakipiga simu at least wakupate hata kama utakuwa unapokea wewe moja kwa moja. Lakini pia hiyo nikamwambia hiyo pia haitakuwa nzuri, haiwezekani watu kila atakayepiga simu labda kuna hiki kuna hiki akupate direct msanii.
Anakupata direct.
Lazima kuwe na mtu ambaye atasimama kama manager.
Manager.
Akakataa. Kukataa nikasema ngoja nitafanya kitu. Kwa kuna siku Jembe amekuja, nikaamua kuongea mbele ya Jembe ili labda Mavokali atasikia labda aibu, ataambia yake sawa weka.
Haya.
Nikafikisha pale ujumbe wangu, nikaambia Jembe, afu inabidi uweke namba yako pale, watu watakuwa wanakutafuta ujue. Akaniambia kweli shemwe? Nikamwambia nikamwambia baba, ila na wewe kwenye Instagram yako weka namba ya Jembe. Akasema sawa tutaweka, lakini akawa hataki. Sasa mimi nikaona siku zinazidi kwenda. Either kuna vitu madili yanampita. Unajua ngoma ikisha blow afu ilikuwa imeblow duniani, you never know unatafutwa na nani. Mimi sasa nikatoa maamuzi sasa mimi kama mimi. Nikampigia simu Jembe, nikamwambia Jembe, weka namba kwenye biography yako, namba yako. Akanambia sasa Mavokali mwenyewe hataki. Nikamwambia mimi ndo mke wake, nimekwambia weka namba.
Nimekwambia namba.
Akanambia sawa shemu. Akaweka. Alivyoweka tumekaa kama siku mbili, ikaingia simu ya Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz akawa ndo ameletewa dili la kuimba kuhusu Yanga, kuperform ile uwanja wa Taifa. Tumekaa kama jioni nyumbani hivi, Jembe akapiga simu, akawa anashangilia yani. Nay ana akili sana. Yani huwezi amini nimepokea dili hapa.
Dili.
Dili gani? Ommy Dimpoz kanitafuta, nikamwambia kweli? Da.
Yaani huyu mwanamke, yani kama kana ongea, huyu mwanamke huyu ukimwacha huyu, huyu mwanamke ana akili sana. Basi. Baada hapo nikamwambia umeona sasa? Je, usingeweka namba Ommy Dimpoz yani angeanza kukutafutia wapi? Basi baada ya hapo akafanya lile dili likaenda lilivyoenda, na yeye nikamwambia sasa na wewe sasa kwenye biography yako na wewe weka, kwa sababu watu pia hawatojua, kwa sababu Jembe alikuwa sio maarufu kipindi hicho, hawatojua kama ndo meneja wako, hata kama akiandika pale sijui hivi. Kwa hiyo na wewe weka namba pale juu. Basi na yeye ndo akakunjua baada ya kuona dili limeingia, akakunjua akaweka namba ya Jembe.
Dili limeingia.
Kwa safari ya Jembe kuwa manager ilianzia hapo. Mimi ndo nilimpa umeneja.
Ndio.
Nikamwambia kuanzia leo utakuwa unapigiwa simu na wewe ndo manager.
Kuna nini ambacho kilipelekea akakublock na mkawa hamko sawa, ama tayari mmeshayamaliza
Hatujamaliza bado.
na bado anaendelea kumsimamia Mavokali?
Yeah.
Kwa hapo inakuwaje? Mmeblokiana bado, bado hamjamaliza na bado anaendelea kumsimamia Mavokali. Nini sababu ya kukublock?
Sababu kubwa ya Jembe kuanza kuweka chuki, I don't know, alikuwa ni mtu ambaye amekuja kimaslahi kwa msanii au amekuja kwa ajili ya yeye na msanii wasogee pamoja. I don't know. Kwa sababu nakumbuka kipindi ambacho kile kile ngoma imeblow, kuna madili mengi sana alikuwa anakuja, mengine ya nje, mikataba mingi sana ikawa inakuja. Sasa mikataba kwa msanii, ukiletewa mkataba, utausoma, utaupitia, lazima kuna vipengele vitakuwa viko sawa.
Okay.
Kwa kila mkataba ambao ulikuwa unakuja, mimi nilikuwa naona kabisa mkataba sio, mkataba huu utamblock. Nikawa nazuia, naambia hapana, huu hakuna kusaini, tuutupe. Unakuja mkataba mwingine, no, mkataba hamna kusaini, tutupe. No, yani kwa nikaa nakataa mikataba mingi. Na probably mikataba yote ilikuwa yani ni ambayo haina faida kwake. Lakini Jembe akawa ana force msanii asaini.
Asaini. Okay.
Kwa sababu kwenye ile mikataba kuna dau ambao alikuwa ametangaziwa. Ya, alikuwa ametangaziwa dau. Kwa Jembe nadhani yeye alikuwa anafikiria tu kwa masuala ya pesa, lakini alikuwa afikirii career ya msanii na ule mkataba utamuathiri vipi msanii. Lakini nikiwa kama mimi mwanamke wake nilikuwa naona kabisa, yani ninachokiona mbele ni kibaya kwa msanii. Kwa nakumbuka kuna dili moja likaja kutoka kwa distributor kwamba kuna hela apewe, then atoe album.
Okay.
Atoe album, atoe na EP. Yani ndani ya mwaka mmoja atoe EP, atoe na album.
Atoe na album.
Inawezekanaje?
Haiwezekani.
Na ndo kwanza msanii ngoma moja ndo imehit. Yani bado hata hajaanza kujiangalia kwamba anaelekea wapi. Atoe album, atoe EP. Mimi binafsi nikaona haiko sawa. Nikaona haiko sawa. Nikamwambia hapana, bado hujafikia level ya kutoa album na EP ndani ya mwaka huu.
Moja.
Hiyo level bado. Kuna ngoma ambazo unatakiwa utoe back to back ambazo zitakufikisha hiyo level. Nikawa namtolea mifano, naambia mbona kuna wasanii, nikatolea mfano mmoja, nikamwambia umeona kama Marioo kafanya nyimbo za back to back, yani mpaka watu wakamjua kwamba hit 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 hit. Album kaja kutoa tu alivyokuwa tayari mkubwa ndo katoa album.
Showbiz.
Nikawa sasa naongea na Jembe, nikamwambia Jembe usikurupuke kwenye kumuongoza msanii, kwa sababu pia hana elimu ya mziki, hajui zile strategy za kumsimamia msanii apite wapi, ampitishe wapi, ampitishe wapi, hajui. Yeah. Kwa hiyo mimi nikamwambia hilo jambo haliwezekani.
Okay.
Kwa kukawa na mvutano. Jembe anataka Mavokali achukue hela asaini mkataba. Mimi sitaki achukue, na hela ilikuwa ni nyingi tu.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa dola kama dola 100,000 hivi.
Milioni ngapi ya Tanzania?
Milioni 100 na sijui.
Okay.
Nikamwambia mimi hela napenda, sio kwamba sipendi hela, hiyo hela ni nyingi. Kwa kama angekuwa ni mwanamke mwingine angeshapiga targeti zake kichwani kwamba hapa hii hela ikiingia nitajua namkamata vipi huyu mwanaume hivi na hivi, mimi hapa kuna changu.
Tageti zake.
Nikamwambia lakini mimi siangalia hapa, naangalia for the future. Future yetu ni nini? Kumbuka hapo tayari nishajifungua, nina mtoto. Kwa hiyo sasa hapo sasa nilikuwa sifikirii mahusiano tu, nafikiria kuhusiana na mtoto na familia kwa ujumla.
Na mtoto.
Sasa ndo mvutano wangu mimi na Jembe ukaanzia hapo. Tukaanza kuvutana, kuvutana. Jembe anambia kwa nini hataki? Sijui nini. Kwa hiyo ikawa kila siku tunapigiana simu, tunaunganishiana.
Au akija tunajadili. Mimi nakataa, yeye anataka. Msanii yeye yuko half half. Ajui afanye nini. Basi baada ya hapo tukaenda tukaenda, sasa mimi nikaona kama Jembe yuko serious sana, anataka ule mkataba msanii amsaini.
Sign.
Au sio ikabidi ni chimbe biti.
Mm.
Kwamba nikamwambia Beni, ukisaini huu mkataba mimi na wewe basi.
Bas.
Kwa sababu naona hunisikilizi mimi, unasikiliza mtu mwingine. Wakati mimi ndo mwanamke ambaye yani mimi siwezi kukuwazia we mabaya. Nitakachokushauri chochote kile kitakuwa ni kizuri.
Mm.
Basi na then yeye mwenyewe baadaye alifikiria, akaona pia hilo deal halina maana, akalicancel.
Okay.
Lilipokanseliwa hilo deal ndo chuki kaanzia hapo.
Okay.
Sikuelewa ni kwa nini aliweka chuki.
Mm.
Yani mpaka leo sijui ni kwa nini. Kwa chuki kaanzia hapo. Chuki kuanzia hapo basi tukawa tupo tu kawaida. Tunaendelea tunaendelea. Sasa kuna siku Mavokali akawa analalamika utendaji kazi wa Jembe sio mzuri, hauelewi.
Mhm.
Akanambia wewe ndo rafiki yake, maana kipindi hicho nilikuwa naelewana sana na Jembe, yani nilikuwa ni marafiki sana. Akanambia wewe ndo unaelewana naye sana, mchane.
Mhm.
Umeelewa? Nikamtafuta Jembe, nikamwambia Jembe, mbona kama utendaji wako wa kazi mimi binafsi siuelewi.
Mm.
Cha kwanza sio meneja ambaye labda una uwezo wa kusema utafute interview, interview anatafuta msanii mwenyewe.
Mhm.
Wewe meneja kazi yako ni nini? Meneja unalazimisha msanii asaini mikataba ambayo kwake itamfunga mbele. Wewe sasa unamuongoza msanii au unampotosha msanii?
Mhm.
Kwa hiyo nikawa namuelekeza njia kwamba fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu kabla ya hapo pia kuna emails ambazo mimi nilikuwa natuma kwa wasanii wa Nigeria kwa ajili ya kuomba remix wasanii wa nje.
Mm. Mm.
Nikamwambia Jembe, hii ni kazi yako, mimi sio kazi yangu hii.
Uliomba kwa msanii gani na msanii gani? Msanii gani na msanii gani uliotuma email?
Ni wengi sana. Yaani mimi nilikuwa natuma itakapotiki ndo hapo hapo.
Mm. Hata watatu tu ambao ulituma.
Nilituma kwa Asake, nilituma kwa anaitwa nani Uluja.
Mhm. Mhm.
Nilituma kwa wasanii wengi, nilituma kwa anaitwaje huyu msanii ambaye yuko pale Mevin pale anaitwa nani huyu? Nilituma hadi kwa Ayra Starr, nilituma kwa wasanii wengi, Davido, nilituma kwa Wizkid, nilituma email nyingi, zipo mpaka leo bado zipo.
Eh. Okay. Kwa hizo zote ni email.
Hizi ni email.
Okay.
Ngoja.
Alafu mashallah Nay si kidogo elimu ipo imelala.
Ngoja.
Hakuna ambaye alijibu.
Hakuna aliyejibu.
Sawa. Ukamchana ukamwambia ukweli kama hii kazi unataka ufanye wewe. Yeye alikujibu nini?
Ehe, nikamwambia, nikamuonyesha hizi email, nikamwambia umeona hizi email nilizotuma? Hizi hapa. Niliingia kwenye email, sio na email nyingi. Umeona hizi? Nikawa natuma vitu vyake kwamba chats alizoingia kila kitu.
Mm.
Nikawa natuma platform kwenye link zake za Instagram kila kitu, afu nikawa naacha namba yangu pale.
Mm.
Kwa hiyo nikawa na force yani.
Okay.
Ehe. Nikamwambia umeona hizi email? Nikamwambia hizi email ilikuwa ni kazi yako wewe kufanya, lakini kwa nini nafanya mimi?
Mm.
Msanii kashaenda viral. Ni muda wa kutafuta remix sasa za huko ambako yeye amehit.
Mm.
Wewe upo tu umekaa. Akaniambia, ah, hamna naye wewe tuma tu. Yaani ile kirafiki yani, tuma tu.
Mm.
Ah. Nikamwangalia nikasema hapa hamna manager hapa.
Mhm.
Basi mimi nikawa na support kwa ajili ya mwanaume wangu na tuna familia, nikawa tu nafanya.
Okay. Okay.
Sasa kuna siku tena sasa nimekaa nikaona yani bado kazembea sana, nikamtumia message, barua, kumwelekeza tu kiuzuri kwamba ufanye hiki na hiki na hiki.
Mm. Mm.
Nikamwambia hata msanii alikuwa hataki wewe uwe meneja, lakini mimi ndo nimeforce wewe uwe meneja, lakini mbona unaniangusha?
Mhm. Mm.
Kwa mwisho wa siku msanii atakuja kunilaumu mimi kwamba wewe ndo umeforce.
Mm.
Umeona?
Mm.
Alipokea vibaya akakasirika. Kwa nini? Kumbe Mavokali alikuwa hataki mimi niwe meneja yake, kwa sababu Mavokali alikuwa hajawahi kumwambia kwamba mimi sitaki wewe uwe meneja. Alikuwa tu anamkataa tu kidesign.
Mm.
Sasa mimi nikamwambia hivyo nikitegemea kwamba ile itamshtua kwamba okay, kumbe Mavokali alikuwa hataki mimi niwe meneja yake, kumbe naye ndo kasababisha. Hem, ngoja nisimlet down, ngoja nifanye kazi. Umeona? Basi akawa amekasirika, akaichukua ile message akaiforward kwa Mavokali.
Mavokali.
Kuiforward kwa Mavokali naona sijui alijisikia vibaya, sijui hakutaka ajue kama Jembe, yani kwamba Jembe amejua kwamba yeye alikuwa hataki awe meneja yake, akapanic. Kupanic, alivyorudi nyumbani akaniambia, "Oh, umemtumia message gani Jembe?" Nikamwambia, nilikuwa namuelekeza kuhusu kazi, kwani wewe si ndio uliniambia kwamba mimi ndo namuweza niongee naye? Au kitu gani kibaya ambacho nimefanya? Akaniambia kitendo cha kumwambia kwamba mimi nilikuwa sitaki awe meneja wake. Nikamwambia sasa wewe unachoogopa ni nini? Au hapo kibaya ni kipi? Yule wewe ni mfanyakazi wako, wewe ndo kampuni. Yule ni mfanyakazi wako. Wewe kama kampuni una haki mtu ya kumwambia chochote kile kwa ajili ya kulinda kazi yako na brandi yako. Hata kama akijua ulikuwa hutaki awe meneja, so ndo what? Inatakiwa ajue anafanya nini, anatakiwa ajue kazi yake ni ipi, na wewe mwenyewe anatakiwa umwambie kabisa yes. Na wewe mwenyewe mbona unalalamika pembeni, unaniambia mimi mama ila Jembe hafanyi kazi, yeye umwambie. Kwa mimi nimejaribu kumwambia tena, mnanigeuka tena, inakuwa tena nimefanya kitu kibaya kisa nimesema kwamba hata Beni alikuwa hataki wewe uwe manager.
Sawa. Katika maongezi ambayo uliandika, ulisema kwamba uliuza gari, ulitoka kwenye nyumba ambayo mnaishi ukahamia nyumba ya bei ya juu ili kulinda brand. Hiyo situation ilikuwaje mpaka ukafanya vitu kama hivyo?
Swala la kuuza gari kwanza ilikuwa ni kipindi cha corona. Kipindi cha corona biashara zangu kule mipaka ikawa imefungwa, kwa sababu mimi biashara ilikuwa yani lazima nitumie mpaka kutuma mizigo. Kwa hiyo mipaka ikawa imefungwa, hakuna kitu kinachoingia. Kwa hiyo pesa ambayo nilikuwa nayo ndo hiyo hiyo kwamba iendeshe maisha yangu mpaka corona itakavyoisha, kwa sababu ndo biashara pekee ambayo nilikuwa naitegemea.
Sasa
So katika kusapoti sapoti nikajikuta pesa
imeisha.
imeisha. Nikaa nibakiwa tu na pesa kidogo. Na muda huo huo sasa inatakiwa tu shift kwenda nyumba nyingine. Lakini plani ilikuwa mimi nataka tu shift kwenda nyumba nyingine ambayo ni ya juu kwa ajili ya kukuza brandi ya msanii.
Brand ya msanii.
Kwa hiyo tukaa nawaza tufanye nini? Nikamwambia gari, kwa sababu hilo gari ambalo lilikuwa kwa muda huo lilikuwa ni kama gari la pili. Nilikuwa na magari mawili. Nishauzaga moja nikaona tu halina kazi kwamba niko peke yangu, magari mawili ya nini? Kwa hiyo nikauzaga moja, nikabakiwa na moja. Kubakiwa na moja kipindi hicho ndo tukaamua kuuza, tukashauriana, tukauza gari. Kuuza gari nikamwambia corona ikiisha biashara yangu ya kule mimi naijua mwenyewe.
Okay.
Ni ina pesa sana. Kwa hiyo tutanunua tu gari nyingine. Kwa hiyo ndo nikauza gari. Kuuza gari ndo tukashift kutoka pale tulipokuwa tunakaa tukahamia nyumba kubwa zaidi.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi mnafanyaje kazi? Wewe umeblokiana na Jembe na mume wako bado yuko naye anafanya naye kazi kama meneja.
Mimi nilivyoona hivyo, tulivyoblokiana, nikaona mambo ni mengi. Nadhani afu wao pia nadhani walimshauri kwamba muweke mke wako muweke mbali na hii kazi.
Okay.
Yaani nahisi walishauriana hivyo kwa sababu nikaona tu ghafla sishirikishwi vitu, siulizwi tena, wanafanya wenyewe kama wenyewe. Kwa hiyo mimi kama mtu mzima nilijiongeza. Nikaona tu hapa kutokana na ile message itakuwa wenzio wamemwambia kwamba afanye kazi yeye kama yeye. Mimi nikawaacha. So uliniuliza kwamba
Mnafanyaje kazi kwa wewe na yeye mmeblokiana?
Showbiz.
baada sasa ya kuacha kushirikishwa, naona Jembe aliamua kwamba ili mimi nitakachoongea kikubalike na msanii, lazima huyu mwanamke akae pembeni. Kwa hiyo mimi nilivyoamua kukaa pembeni, mimi nikawaacha. Nikaamua kukaa pembeni. Nilivyokaa pembeni, ukaja mkataba mwingine ambao kama nadhani kuna interview alifanya, alisema kuna mkataba aliingia sijui umesababisha asitoe ngoma.
Okay. Yeah.
Jembe akalazimisha msanii asaini ule mkataba, na mkataba ulikuwa ni wrong.
Sasa.
Kabla ya kusaini mkataba, msanii alikuja akaniambia kwamba kuna mkataba huko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikaambia hivi, naomba, sababu mkataba wowote ulazimishi kusaini siku hiyo hiyo.
Ndio.
Unaweza ukaambiwa ukae nao hata mwezi mzima.
Sasa.
Nikaambia naomba niletee mimi huo mkataba ni usome. Kama kuna sehemu haziko sawa nitakwambia, lakini usisaini mkataba wewe na Jembe peke yake. Naona sijui Jembe alimkatalia kuleta mkataba, sijawahi kuona huo mkataba mpaka leo.
Okay.
Wakasaini wenyewe huko mkataba ndo ukamuingizia sijui ni hasara sijui ni nini. Ikawaje huko ndo mpaka akawa hatoi tena nyimbo, lakini walisaini mkataba ambao ni wrong. Na wakati huo baada ya kublokiana mimi nilimpigaga marufuku asikanyage kwangu. Kwa hiyo yeye na msanii wakawa wanakutana tu juu kwa juu. Mpaka leo hii hajawahi kukanyaga kwangu.
Mpaka leo. Okay. Labda Mavokali akakwambia labda unapoteza career yangu, unipendelee mimi kwa ajili ya unachokifanya.
Hapana.
Hapana.
Hakuwahi kuniambia hivyo. Lakini nilishatakaga suluhu, nikamwambia mwite Jembe nimuombe msamaha kwa ile message kama ilimkwaza, nimuombe msamaha maisha mengine yaendelee.
Okay.
Lakini Jembe alikuwa hataki na mimi nilikuwa najua ni kwa nini hataki.
Kwa nini?
Alifanya makusudi kuniweka pembeni kwa sababu alikuwa anaona nazuia vitu vingi. Sababu yeye target yake ilikuwa tu ni hela.
Okay.
Yeah.
Sawa. Jembe mpaka sasa hivi anafanya kazi na Mavokali na niliwahi pia kufanya interview na Mavokali, akasema ameshamaliza, ile zilikuwa tu ni kama mambo tu ya wanawake, unajua kweli. Labda uliona hiyo interview na mimi nilidhani nimeamini bado mambo yameisha kama ambavyo alivyoniambia, lakini wewe unaniambia bado mambo hayajaisha. Hapo imekaaje?
Mambo hayajaisha bado.
Okay.
Mimi na yeye hatuongei, kwangu akanyagi. Yaani sihusiki na yeye kwa chochote, anajuana yeye na msanii mpaka leo hii. Kwa hiyo nimewaacha wao kama wao wafanye kazi kama watoto wa kiume wao kama wao.
Okay.
Mimi nafanya vitu vyangu vingine. Si yani sijataka kiniumize sana kichwa, lakini kwenye kumshauri tukiwa wawili ndani namwambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Yeah.
Ukipata option ya kuambiwa ufanye nani, Mavokali aendelee na Jembe ama apate meneja mwingine, ushauri wako ni upi?
Ushauri wangu mimi sidhani kama Jembe ni meneja. Ni meneja mzuri kwake. Toka niwaache wao kama wao, hakuna kitu cha faida ambacho amekifanya kwa ajili ya msanii. Hakuna hata show hata moja ya mkoani aliotafuta. Hakuna kolabo yoyote ambayo ameifaitia, ambayo unajua kabisa meneja alikuwa anafaitia, hakuna. Kwa mimi nadhani Mavokali akipata meneja mwingine, kwanza mimi nikimwangalia tu Mavokali, nikimwangalia tu mimi naona kabisa, yani naiona hela. Yaani kwamba hapa kuna hela, hii ni hela. Lakini ile hela sasa tunaipataje ile hela kama yuko na watu ambao hawawezi kumuongoza vizuri?
Okay.
Kwa kama hela yake ilikuwa ipate kesho, ataipata baada ya miaka miwili mbele.
Okay.
Kwa anachelewa kuyafikia yale mafanikio ambayo anastahili kwa sababu ya management mbovu aliyokuwa nayo.
Labda unamwambia chochote Mavokali sasa hivi ama unataka kuzungumza pengine na Jembe, unamwambia nini?
Jembe mimi sina hata kumwambia, atajua yeye na msanii wake. Ila Mavokali tunaongeaga mengi tukiwa tuko ndani. Anajuaga mimi namshauri vipi. Akiamua kufata ushauri wangu, atafata ushauri wangu. Asipoamua kufata ushauri wangu, it's okay, huenda wake ukawa the best zaidi. You never know.
Okay. Sawa, tukiwa tunamalizia, unaridhishwa na Jembe kusimamia kazi za mzazi mwenzio Mavokali?
Hapana. Siridhishi.
Showbiz.
Inasemekana kwamba naye wewe ni unawivu sana. Hata mwanzo umeniambia wakati tunapiga story, na hiyo ndio inapelekea labda kama kuyumbisha baina ya meneja na msanii, ukiamini labda inawezekana meneja na msanii wake wakiwa kwenye kazi ama nje ya nyumbani, labda kuna vitu ambavyo wewe hupendezewi navyo wanavyofanya. Ni kweli?
Hapana. Hapana.
Na vipi kuhusiana na kile ulichokiandika, ulisema kwamba msanii alikuwa nje na akakwambia bado hajarudi Tanzania, kumbe alifikia apartment, then ulipokuja kugundua kwenye passport ulikuta ni siku mbili before tarehe yuko Tanzania. Ilikuwaje?
Ilikuwa ameenda Kenya. Alikaa kama mwezi mzima. Siku ambayo ameniambia kwamba ndo narudi, alikuwa tayari kasharudi.
Okay.
Sikujua alikuwa yuko wapi. Mpaka leo hakuwahi kuniambia. Na mimi nimeachana nayo.
Na kuhusu kufukuzwa sijui apartment, ulienda unashoot video, sijui ulitaka uende ukafanye photoshoot, kitu kama hicho, ni kwaje?
Photoshoot. Photoshoot.
Ulitaka upangiwe apartment Kwa ajili ya kufanya photoshoot, birthday, like kitu kama hivyo.
Ah, okay. Yaani ilikuwa hivi. Ilikuwa ni birthday yangu. Mavokali akaniambia kwamba nimepata hela sasa hivi, sikuwahi kukufurahisha. Leo ni birthday yako, chagua sehemu yoyote ambayo unataka kwenda kuenjoy popote. Ehe, kwa hiyo mimi nilichagua tu hapa hapa Dar es Salaam, ndo tukaenda apartment. Kwenda apartment, wenzie sasa hakuwaambia kwamba yupo apartment kuna birthday yangu. Aliambia tu leo mama mtu ndo birthday yake nini, lakini hakuwaambia kama yuko apartment kwa sababu walikuwa wana edit video.
Okay.
Kuedit video, kwa hiyo wakati tuko apartment, Jembe kule akawa wanamsubiria Mavokali aende. Lakini Mavokali akawa yuko huko. Kwa hiyo akawa amekasirika. Yaani anamthamini mwanamke kuliko sisi sijui, kuliko huku sijui video sijui kuedit. Nikamwambia kwanza video kuna director yuko pale. Wanaweza wakaedit, wewe ukienda unaipitia. Akaniambia kwamba achana nao. Basi sisi tukaendelea kuenjoy, lakini Jembe alikasirika, kwa nini nimepelekwa apartment? Akawa anaongea kwamba sisi tumemwambia Mavokali huyu mwanamke aachane naye sijui nini, kwani kuzaa ni nini? Mbona hata sisi tumezaa lakini wanawake tumewaacha. Yaani yeye Jembe target yake kubwa kwamba anachotaka yeye kwamba msanii adate na star mwenzie.
Okay. Ulishai kuhisi ama kusikia kwamba labda maybe anamfanyia connection ya kudate na star mkubwa?
Yeah.
Ilikuwa nani nani?
Siwezi kumtaja, lakini kuna vitu vilikuwa vinaendelea chini.
Anaimba, anaigiza.
Anaimba.
Okay.
Showbiz.
Nini kilipelekea sasa ulichokiandika kule Instagram mara pap ukaenda ukafuta?
Kwa sababu tayari watu tayari walikuwa washachukua, washaposti, na yeye tayari ujumbe ulikuwa ushamfikia kwa sababu alimpigia simu Mavokali. Nimeona naye kaposti nini, kwa hiyo nilivyoona ujumbe mmeupata nikafuta.
Okay. Kuna simu ambazo ulipigiwa simu kwamba watu myatafute muongee mke kitako myamalize, ama haukupigiwa simu za aina hiyo?
Sijawahi kupigiwa simu.
Okay.
Sikuwahi kupigiwa simu yoyote.
Of course tumepiga story nyingi sana, lakini tukiwa tunamalizia, ngoma gani ya Mavokali ambayo unaipenda sana?
Naipenda, naitwa hii inaitwa Bado Nampenda.
Bado nampenda. Umeambiwa wewe?
Napendaga tu akiimba akiwa analalamika sana.
Okay. Akiwa nyumbani ni mwanaume wa aina gani akiwa uko naye?
Yule ni baba. Kwanza ni anapenda sana familia yake. Yaani anapenda sana familia na anapenda sana mtoto. Yaani ni baba kabisa baba. Anaamka, tutakunywa chai, tutapika, tunaomba hela hiki atatoa, tunaomba hela hiki, yaani ni baba.
Okay.
Akiwa nyumbani ni baba.
Sawa. Of course tulikuwa tunapiga story ndefu sana na Nay, mzazi mwenzie na Mavokali mwenyewe amezoea kumuita Beni, na tumeona walikuanzia story, lakini pia Jembe mume wa Esma ambaye ndio meneja wa Mavokali, mabonde, milima, changamoto ambazo wanapitia mpaka sasa hivi bado hawako sawa, wameblokiana, lakini mwisho wa siku wazazi ni wazazi na meneja naye anafanya kazi zake. Kubwa zaidi ni waweze kufanya kazi. Mimi ni Sarai Classic Ahmed Uwezo behind the camera, kesho saa 1 kamili kupitia Showbiz na ZamaradiTV.
Show, showbiz, show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa ZamaradiTV.
Washa TV yako, fumba macho yako.